Kaondoka na Moyo Wangu sehemu ya 10. Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo tunaendelea na mkasa wetu wa kweli kabisa, Kaondoka na Moyo Wangu. Mkasa huu ukiwa umechapishwa na kalamu mahiri ya kwake Zuber Maruma. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0759 427 653. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo kijana Ramadhani anaendelea kutusimulia mkasa wake kwamba alikuwa tayari ameshafika Dar es Salaam. Na baada ya kufika Dar es Salaam kuanza kuchakarika, akatokea kumpenda msichana Salma ambaye alikutana kazini. Sasa unadhani nini kitaendelea? Ambatana nami pamoja ili uendelee kujifunza na kuburudika pia. Hivi Rama, unanipenda kweli? Na una malengo ya kuishi na mimi? Au lengo lako ni kunichezea tu mimi? Salma aliuliza kwa sauti ya upole na tamu. Nakupenda sana, tena sana. Salma, nadhani na wewe unalijua hilo. Unanidanganya Rama. Kama unanipenda kwa nini hutaki kunitambulisha kwenu? Kwa nini hutaki tuoane lakini? Da, niliishiwa pozi. Nikabaki kimya tu. Unajua toka Salma amie pale nyumbani ninapoishi, ilikuwa ni siku ya tatu. Aliniambia yupo kwenye period. Hivyo hakukubali nimguse. Wiki ile ikakatika. Wiki iliyofuatia ilikuwa ikifika jioni anakosa raha kabisa. Ule uchangamfu wote anaupoteza, na hata pale ninapomgusa anakuwa mkali. Mara anajisikia vibaya, mara anaumwa tumbo. Mpaka sasa nikawa siuoni umuhimu wake, yani sioni haja yeye kuishi pale nyumbani kwangu. Japo kupika ananipikia, kufua ananifulia, ila tatizo likawa kwenye tendo sasa la ndoa. Hivi Salma, unajua nimechoka mimi? Hivi mimi na wewe ni mtu wa dada yake au? Kwa nini? Sijaridhia ya maisha tunayoishi. Bora tu uondoke zako kama huwezi kunikidhia haja zangu. Kama ni hivyo Rama, mimi nitaondoka, ila siwezi kukurubia dhinaa. Hakuna mtu anayetuona, ila malaika na hata Mungu pia wanatuona. Tulivyofanya huko nyuma vinatosha. Mpaka unioe ndio utaujua mwili wangu. Nilicheka kwa dharau. Niujue mara ngapi mwili wako? Kipi nisichokijua sasa? Kama unajua, kwa nini sasa unauhitaji? Kwa kuwa ni haki yangu. Ni haki yako? Wapi umenioa mpaka uniambie ni haki yako? Kama huna la kuongea bora tu unyamaze na ulale zako. Ah, unajifanya ustadhati sio? Swala tano. Eti basi usingekuja kuishi na mwanaume, kesho usepe zako. Huna maana kabisa. Sawa, mimi nitaondoka kama ndo unahitaji hivyo. Ila kama umenileta kwako kukidhi haja zako, unitumie alafu niache, mimi nitaondoka, ila sipo tayari kufanya unachotaka. Abadan asilan. Kila mtu akalala zake. Tukiwa tumenuniana, Salma ghafla akabadilika akawa mtu wa ibada. Nilimchukia kwa kweli. Asubuhi ilikuwa ni Jumamosi. Niliamka zangu hatukusemeshana. Baada ya kunywa chai mimi nikaelekea kwa jamaa yangu mwenye banda la movie pale pale Matumbi. Nikaa nikitazama kupoteza poteza muda. Ilipotimia mida saa 6, ghafla simu yangu ikaita. Kucheki alikuwa ni Salma. Kwa kuwa nilimnunia sikutaka kupokea simu yake. Ikaanza kuita tena. Nikaikata. Sikukaa sana, nikapigiwa kwa namba ya baba mkwe. Hii ni namba ya babake na Salma. Alikuwa Muhabi, yani wale Waislamu wenye itikadi kali sana. Ndio maana hata walikuwa wakinilazimisha nimuoe mtoto wao. Kuna nini tena? Nikawa nawaza huku nikitoka nje ya banda lile ili kupokea simu hiyo tu. Katu sikujua nilichopigiwa au ninachoenda kuambiwa. Assalamu alaikum mzee. Wa alaikum salam kijana. Nakuomba hapa nyumbani mara moja. Kuna kitu nahitaji tuzungumze. Nilishtuka sana. Nikajua lazima Salma atakuwa kashaenda kusema umbea kule nyumbani kwao. Sawa mzee wangu, nakuja mida hii.
Wala sikurejea tena ndani ya banda. Nikaelekea mpaka nyumbani kwa kina Salma, yani alipozaliwa. Nilijua nitamkuta. Nilipofika nilikaribishwa sebuleni. Nilishtuka kukuta familia nzima pale sebuleni. Niliwakuta watu sio chini ya 10. Baba yake na baba zake wadogo, wajomba zake, dada zake, wengine sikuwajua pia. Alikuwepo sijui ndo shehe yule, sijui ostazi, mi sijui bana. Hata Salma mwenyewe pia alikuwepo. Nikaonyeshwa sehemu ya kuketi, nikaketi. Sasa moyoni nikawa nawaza, hii kesi gani inasikilizwa hapa na familia nzima? Baba mkwe akaniambia, Rama mwanangu, tumekuita hapa kwa swala moja tu. Kwa kipindi cha wiki kadhaa sasa unaishi na mtoto wetu kama mume na yeye mke. Tunahitaji kujua, je, ni kweli unampenda Salma na upo tayari awe mkeo? Maana katika vitu binadamu tunapaswa kufata ama kufanyiwa haraka, cha kwanza ni kumzika mtu anapokufa, na cha pili ni kuozesha watoto waliokwisha pendana. Ostazi yupo hapa, cheti cha ndoa hiki hapa, binti huyo hapo atakutajia mahari yake, tuwafungishe ndoa. Masuala ya sherehe ni hapo mbele mtakapojipanga nyinyi na familia zenu, ila kwa sasa tufanye hili kwanza chap, ukaishi na mwenzako kihalali. Je, upo tayari tuwafungishe ndoa chap, mkaishi kama mume na mke kihalali? Watu wote sasa wakawa wakinitazama mimi, nikajikuta naona aibu, nikajibu, ndiyo baba, niko tayari kumuoa Salma. Cha ajabu sasa kilichonishangaza na kunifanya mpaka leo hii nimkumbuke yule mwanamke na kumuona ni wa ajabu katika maisha yangu na ni wa ajabu pia katika mabilioni ya wanawake wote duniani, ni hiyo mahari aliyonitajia. Mahari yangu mimi nahitaji anisomee surati Yasini na Ayat Kursi kama zawadi yangu na sadaka yangu pia. Cha ajabu hata familia pia ilishangaa. Babake akaagiza kuletwa msahafu. Nikakabidhiwa msahafu. Nilikuwa natetemeka. Nilihisi kila kinachoendelea kilikuwa ni ndoto. Nikafungua ule msahafu, nikasoma zile sura zilizotajiwa. Baada ya kumaliza ndipo tukafungishwa ndoa. Cheti kikaandikwa, tukala cha mchana pale pale. Saa 10 kila kitu kikawa kimekamilika, tukaruhusiwa kuondoka zetu. Sasa nipo maridhia kwa kila kitu juu yako mume wangu, Salma alinitamkia huku akiwa na tabasamu jepesi. Hivi imekuwaje mpaka wazazi wako wakatufungisha ndoa ya mkeka? Rama, katika Uislamu hakuna ndoa ya mkeka, ila ndoa ni maridhiano ya watu wawili tu kuishi pamoja na kujenga familia yao. Hiyo ndo ndoa. Mambo ya sherehe, dufu ni mbwembwe tu. Kwa hiyo hamna kigodoro. Rama, acha hizo bwana. Sasa lini utanipeleka Moshi nikaone wakwe zangu? Kule ndo kwetu sasa hivi. Usijali, mwisho wa mwezi huu tutaenda. Tutakaa mwezi wote wa 12. Mwezi wa kwanza tutarudi. Nitafurahi mpenzi. Basi mimi nikaendelea na kazi zangu kama kawaida. Nikawa nikitoka saa 12 narudi saa 2 usiku. Jumamosi na Jumapili ndio nilikuwa free. Hata hivyo sikupenda sana kukaa nyumbani. Siku zikasonga. Hatimaye baada ya kupoteza mawasiliano ya kukaa mbali na nyumbani kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, hatimaye mwezi ule wa 12 nikafunga safari kurudi Moshi. Safari hii nikiwa na mke wangu. Nilikuwa nampenda zaidi ya kitu chochote kile, ambaye ni Salma. Je, Rama atapokelewa nyumbani kwao? Unadhani nini kitaendelea? Tuendelee kuwa pamoja na kufuatilia mkasa huu wa kweli kabisa ambao unaelekea mwishoni. Mkasa huu umeandikwa na yeye Zuber Maruma na kuletwa kwenu kwa njia ya sauti nami Leilati Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Usiache kushare, kulike, subscribe na kucomment katika YouTube channel zetu za Simulizi Club. Pia usiache kutufollow Instagram. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kupitia nambari za simu 07 43 21 75 23. Karibu na asante.